Oya cheki noka, ukijua kitu yoyote unafanya mbele ya mtoi, ana record na ana emulate. Sawa? So hizo mablanda blanda unafanyaga mbele ya mtoi wako zitakuja kukucost ama zitakuja kucost huo mtoi. Unanipata?
There are more questions tonight about how police in British Columbia handled the Robert Pickton investigation, this time prompted by the release of video at the Missing Women's Inquiry. It's from January of 2000, 2 years before the pig farmer would be charged with murder.
Kama sasa kuna mjamaa fulani, huyu mjamaa acha tumuite Roba. Roba akiwaga mtoi, Roba amegrow kwa pig farm design. Budake na madhake walikuwaga na shake kubwa design, hao ndo walikuwaga masupplier wa nini, hao ndo walikuwaga masupplier wa nyama ya nguruwe hiyo area, hao ndo walikuwaga pork, hao ndo walikuwaga wana supply pork, walikuwaga na shake kubwa sana. Lakini budake na madhake walikuwaga, kwanza madhake alikuwaga ametambua kukuwa business woman kuliko kutambua familia yake. Design hawa watu, Roba akiwa mtoi alikuwa anakuwa overworked, alikuwa anaamshwa 3 a.m. anafanya job ya kufeed manguruwe, na si nguruwe moja ama mbili, ni nguruwe kama so nne, sawa? Anazifeed yeye na mabradha zake wawili, eh? Alikuwa wanazifeed kwanza ngware, alafu wanarudi wanaenda shule. Shida hata si hiyo, shida ni eh? Kwa hiyo harakati ya kwenda shule, mazejo walikuwa wanaendaga hata hawajapiga shawa. Mazejo walikuwa wanaenda wananuka tu nguruwe. Na unajua venye nguruwe unuka eh? Ikiwa compound ya nguruwe tu, compound tu ya nguruwe iwaga inanuka viserious. Walikuwa hawapendwi na ma nini na mastude wenzao, unaona design, mpaka ilifika mahali wanabuliwa. Wanabuliwa kwa nini? Wanabuliwa kwa sababu wananuka kaa nguruwe sana. Na si unajua watoi waga na hiyo ufala ya kubuli watu ati kwa sababu ya kitu specific kaa hiyo. Akiwa around kitu kaa 9 years, Roba alikuwaga na nini? Roba alikuwaga na kapet. Unajua pet alikuwa na nini? Hakuwa na dogi ama paka. Alikuwa jo na ng'ombe, lakini ni ng'ombe mtoi, calf, eh? Alikuwa na gashao alikuwa na calf. So siku moja ameenda mboka, ausikijo akirudi jioni, ausikijo alipata ile ng'ombe yake yenye ni pet. Hii haikuwa sasa livestock, ilikuwa ni pet. Ausikijo alipata budake ameichinja na ndio wataikula supper. Na kuambia hiyo kitu ilihurt huo mtoi mpaka hiyo siku huo mtoi hakukula keroma. Unasikia huo mtoi hapo ndio alikuja kurealize, ai, what's the point of loving kitu and eventually itakuja ichukuliwe na mtu whether you like it or not. Ausikii jo kijana sasa akaanza kudevelop hizo ma feelings. Sasa siku moja brother mdogo akiwa around kitu 14 hapo, akiwa brother mdogo akiwa kitu kama 13 ama 12 years old, unajua kwa mafarm unapataga mtoi hata ako 12 years, hata ako 10 years, kuna kagari tu ameachiwa kakuendeaga kitu kama hii dhara hey nini, unaona yani design ya kuendeaga food ya nini, food ya livestock, juu enyewe shamba ni kubwa, unanipata design place kaa hiyo unapata mtu haneed kitu ka driving license. Sasa huo mjamaa sasa brother mdogo, brother ya Roba mdogo, ausikii hiyo harakati anaendesha kadinga fulani alikuwa amepegwa na budake na madhake, ausikii jo aligongaga mtoi. Kugonga mtoi, madhake alikuja akacheki venye alicheki nini na happen, ausikii jo alikuja akapata huo mtoi bado hajanyuria. Unajua alidu nini? Na saa hizo Roba ako hapo, brother ako hapo. Ausikii jo alichukua huo mtoi akamrusha kwa river, mtoi akadrown. Mtoi ako na mainjuries lakini alimrusha kwa river. Hapo ndio Roba akaonaga, ah, kumbe hata kuua animal si issue. Kumbe si hata ni animal peke yake unaweza ua, unaweza ua hata binadamu, unaweza nyuria binadamu jo, na hiyo ni sawa sana. So wakaendeleaga tu na so ilifika mahali Roba akaachaga system, na aliacha system kwa sababu alikuwa anabuliwa sana, unanipata? So akaacha system na akaanzaga shughuli ya ana work kwa butcher. Alifanya kwa butchery Alifanyaga kwa butchery kitu kama 6 years. Sawa? Akifanya hizo 6 years, ausikijo ilifika mahali akaonaga hapana, mimi wacha nirudi kwa farm yetu, niendelee tu job kwa farm yetu. Sasa kurudi, ausikijo akapiga mboka, akapiga mboka, wakagrow. Sasa wakiwa kitu kama 30 years old, mabradha zake wadogo walikuwa hawana interest sana na hiyo farm. Yeye ndio alikuwa anashindaga tu kwa hiyo farm, anapiga shughuli kwa hiyo farm. Yani hiyo ndio aliamuaga, hiyo ndio career yake. So kuna mahali ilifika budake akanyuria. After tena one year ikakuwa madhake pia amenyuria. Sasa wakishanyuria, farm inabaki na akina nani? Si inabaki na ama vijana watatu. Nakuambia venye walipataga hiyo, venye walininigi hiyo farm, ausikijo waliuza part of hiyo farm, kuiuza na kuambia sasa waliuzaga ile time hiyo nini this British Columbia. Hii story nawapigia ni ya Canada. British Columbia hiyo time ndiyo mashamba zilikuwa, yani real estate ilikuwa imeboom, yani ilikuwa, yani sio ati imeboom imechapa design, ilikuwa on the rise kabisa. Wewe unasikia a piece of that land waliuzaga $2 million. Hapo sasa ndio watu walianza kupiga sherehe. Unasikia huyo nani, huyo mjamaa waligawanaga hiyo do na mabro zake, alafu hiyo part of the shamba yenye sasa imebaki wakagawana, kila mtu na mali yake. So ule mjamaa bado anaendelea kulisha nguruwe yeye, British Columbia, yeye ndio mtu mbigi sana kwa kuuza pork, sausage, yani ako hadi na kichinjio, yani farm yake ni kubwa hiyo design. Unasikia huo mjamaa alitengeneza farm yake vizuri, alafu bradhake part ya shamba ya sasa yenye bradhake ameinherit, bradhake akatengeneza klabu. Sawa? So klabu imeshikana na shamba ya nguruwe, sawa? Ausikii jo Roba alikuwa anaona watu wakikuja mabashur, eh? Watu walikuwa wanakuja kupiga sherehe kwa bradhake, ausikii jo anabambika. So unajua Roba ni mtu alikuwaga ako na inferiority complex design. Yeye alikuwaga sio ati ni good looking, alikuwa ananukaga, ni mtu anaishi tu kwa shamba ya nguruwe, yani alikuwaga hata hajui kukatia madem. Lakini sasa unajua kutu haitakagi kujua kama unajua kukatiana ama hujui kukatiana. Najua kona ganji, the only way alikuwa anaweza piga na cable ni kutafuta poko. So siku moja alienda akapatana na poko fulani, akamwambia ni aje, mimi ndakupiga ngiri 13. Sasa hiyo ni $100, sawa? Ni aje na kupiga $100, twende nikupiga cable. Na kwanza mahali ameenda ni ghetto, ametoka kwao ameenda ghetto fulani. Demu wa ghetto anasikia anapigwa miti 13 for one night. Ausikii dem alikubali. Dem si akaingia kwa dinga. Kuingia kwa dinga wameenda, wameenda, wameenda. Unasikia walifika hivi kwa hiyo shake huo mjamaa. Huo mjamaa akaingia kwa keja yake, akaingia na huo dem. Ausikii jo aliingia kama mpiga huo dem pingu. Pa! Kumpiga pingu, alimpiga hii mkono moja, alafu pingu hakuifunga tena mahali pengine. Dem akagutuka, huyu mjamaa anajaribu ufala, huyu mjamaa anajaribu ufala. Ausikii dem alichukua ukapi, Chali na yeye alikuwa na ukapi. Chali akadunga huo dem, na yeye dem akamdunga. Na kwamba ikakuwa ni mess mpaka, ikakuwa ni mess mpaka ikafika mahali ati nani, ati huo mjamaa akakaa ni kama amefaint. Kukaa ni kama amefaint, dem akatoka akaenda Kehuti na akaenda ameenda. Kuenda hosi akitibiwa, akaulizwa nini imehappen, aka explain ya Doki. Doki akapigia makarao. Kupigia makarao, makarao venye walitokea, ausikijo makarao akaanza kesi. Lakini unajua nini? Roba hakubambagwa. Unajua ni kwa nini? Ule dem, ule poko alikuwa ni dem ako madre sana, alikuwa anapiga cocaine sana. Sawa? Design huo dem alikuwaga yeye ana mpaka kwa koti alikuwaga incoherent. Design anasema hivi kidogo kidogo anajichanganya, anasema hivi na hivi. Na unajua pale maloya pale hawako jokes, wako kazi, wameingia kazi. Na kuambia jo, ikabidi jo kesi imetupwa nje kwa sababu huyu dem ni addict. Na addict hivi venye anaongea mazejo, kuna vitu zingine hazi make sense. Ikabidi jo mjamaa ame walk away with attempted murder. Sasa Dem akasurvive na akaondokeaga hiyo mtaa. Wao unasikia kutoka hapo ndio sasa watu walikuja, yani nakwambia mademu walianza kudisappear, mapoko walikuwa wanadisappear left, right and center kwa ile mtaa. Nakwambia ule mjamaa alikuwa anachukua dem, anaenda anampiga cable, anampiga tocha, anamnyuria. Alafu akishamnyuria, unajua alikuwa anapeleka, alikuwa anafanya nini? Akishamnyuria anampeleka kwa slaughter, anamkatakata, alafu anaenda anafeed zile nguruwe. Hivyo ndivyo alikuwa anaficha evidence. Alikuwa anafeed nguruwe. Unajua nguruwe waga zinakula anything. Nguruwe zinaweza kula hadi mtu. Wewe unasikia nguruwe zilikuwa zinakula mtu, alafu zikishafikisha age ya kuchinjwa, zinachinjwa, alafu watu wanauziwa nyama ya hizo nguruwe. Nakwambia huo mjamaa alifanyaga hiyo shughuli, akafanya hiyo shughuli, akafanya hiyo shughuli. Ausikijo ilifika mahali akajulikana, kujulikana akapelekwa neti. Kupelekwa neti, wewe unasikia alipelekwa neti na akaserve life. So akiserve hiyo life ikakuwa wanataka kujua exactly ni watu wangapi amenyuria. Sawa, unajua alifanyaje? So wenye ilikuwa imejulikana amenyuria ni madem 7. In the course of 10 years ilijulikana amenyuria madem 7, lakini haikukuwa exact, bado wanashuku kuna watu wengine walikuwa wamedisappear na ni yeye alikuwa amewanyuria. So kuna karao fulani alienda undercover, akaenda undercover neti. Kwenda undercover alienda na akafanywa yeye ni cellmate ya Roba. Sasa Roba akakaa na Roba, akakaa na Roba mpaka wakakuwa mabeste. Wewe unasikia siku moja wanabanja, unasikia Roba alimwambiaje? Ausikii jo, mimi niko convicted of 7 murders, lakini kusema tu kweli mimi nilinyuria madem 49 na nilikuwa nimebakisha tu dem moja nifikishe target yangu. Nilikuwa nataka nifikishe madem 50 ikuwe an even number. Hiyo si noma.